Mtazamaji wa Simamia TV, kama unavyoona kivuko hiki hapa ni Rusumo na ni sehemu ambayo watu wanavuka, lakini hali ndio kama hii. Unaona mbuzi wanavushwa kwenye mtumbwi baada ya kivuko hiki kusimama kwa muda ambapo kwa baadhi ya wananchi walisema kama miezi miwili kimesimama mpaka sasa, huku wengine wakiwa hawana na hawajui sababu, lakini ndio kivuko kilivyo. Tunaona bodaboda zinapitishwa hapa, watu na mizigo yao wanapita hapa, lakini tofauti na mwanzo tuliwahi kuja hapa, unaona kama unavyoona gari ipo kule mbali, ila tuliwahi kufika hapa gari tulipita nayo kwenye kivuko, lakini sasa hivi ukija na gari yako ukipita njia ya huku basi utaishia kule na utapanda hii mitumbwi midogo na kufika huku ng'ambo ya pili. Kwa hapa tunasema wa kule wa kule wa huku wa huku, kama una gari yako basi inafika kule. Labda hiki kivuko wewe ulikuwa unakitumia pia?
Hiki natumiaga mara nyingi kwenda huko Ngara.
Sasa hivi unaendaje kutaka kwenda mtumbwi?
Sasa hivi navuka na mtumbwi.
Na labda gharama ya mwanzo na ya sasa ipoje kwako? Unaona imekuwa kubwa au imekuwa ndogo?
Kwa sasa gharama imeongezeka.
Wewe unakuwa na uwezo wa kwenda mara kwa mara au tofauti na mwanzo unakuwa unajifikiria unaenda mara chache kutokana na hela kuwa kubwa?
Nina mara chache kwa sababu nauli imeongezeka.
Unawaambia nini viongozi labda ili wawasaidie kwenye hichi kivuko?
Kwa tunaomba watusaidie watengeneze kivuko chetu kiweze kuendelea.
Wangetengeza daraja.
Sawa, naomba nije na wewe. Umesema unaitwa?
La Jonas John.
Wewe unafanya shughuli gani?
Mimi ni DJ.
DJ.
Eh.
Ni mzee au sio?
Eh.
Sawa. Labda hapa umesema wewe ni DJ. Kwenye hapa eneo hili lina kunufaishaje wewe kama DJ lakini pia mkazi wa hapa?
Eh. Yaani mimi hapa nakuwa nimekuja kupunga upepo au nakuja kuogelea. Ndo nakuwa nimekuja hapa.
Ulikuwa unatumia na wewe hiki kivuko? Ulikuwa unaelekea wapi?
Kwa nimeenda huko kwa kuangalia ndugu zangu. Lakini saa nyingine navuka naenda naogelea.
Unaenda unaogelea kwa kuepuka nauli au ni nini?
Nauli.
Pesa imekuwa kubwa. Unawaambia nini viongozi ambao labda wanakutazama kupitia kipindi hiki?
Nataka watujenge daraja.
Daraja. Wewe ulikuwa unatamani daraja, sio kwamba kivuko kingerudi.
Eh. Eh. Eh.
Wewe unatamani daraja ndio lirudi.
Eh.
Ah, sawa. Na wewe dogo, mambo?
Naitwa Daniel Jackson. Poa.
Unaitwa?
Daniel Jackson.
Wewe unafanya kitu gani hapa mshikaji?
Mimi nimekuja tu kuchota,
Kuchota maji. Haya maji labda mnatumia kwenye nini?
kufulia, kudeki, muda mwingine kupikia.
Haya mpaka na kupikia mnapikia?
Ndio.
Ni salama kweli?
Sio sana.
Hamna chanzo kingine cha maji labda mabomba nini, hamna?
Yapo na yenyewe tunatumia.
Ila mnapendelea kuja hapa.
Ndio.
Labda kwa sababu labda bomba ni gharama au hapa ni ya bure kabisa.
Ndio. Ndio.
Hiki kivuko labda wewe ulikuwa unakitumiaga?
Ndio.
Ulikuwa unaendea wapi?
Kwa naenda Ngara, nasalimia ndugu zangu, au kwenda kipindi ikiwa naumwa naenda hospitali za huko.
Sasa hivi ukitaka kwenda hospitali unatumia nini afu ukiwa unaumwa?
Na mwingine nazunguka tunapitia Benako, muda mwingine tunatumia mtumbwi, lakini gharama imeongezeka.
Kupita gharama imeongezeka. Unawaambia nini viongozi ambao labda wanaongoza nyinyi na wewe kama kijana mtoto hapa?
Nawaambia watujengee daraja au kama kuna uwezekano wa kutengeneza kivuko watengeneze.
Jina langu naitwa Pascal Opodi, mwenyekiti wa kijiji cha Rusumo. Yeah.
Tumefika katika kivuko ambacho kipo katika kijiji chako hapa. Tunaelezwa kwamba kina muda mrefu hakifanyi kazi. Labda pengine wewe kama mwenyekiti unalizungumziaje hili?
Yaani kweli kivuko kina muda mrefu hakifanyi kazi kwa sababu zaidi ya moja tulivyoambiwa, lakini mara ya kwanza maji yalikuwa mengi, kikawa kinakosa sehemu ya kutua, kwa hiyo kilazimika kusimama kufanya kazi. Kwa hiyo watu wakawa wanavuka kwa njia ambazo si salama kwa sababu ya umuhimu wa kivuko kile. Lakini baada ya maji kuisha pia hakikuendelea kufanya kazi, tuliambiwa kina uharibifu, kwamba kina ubovu na wanapanga kuja kukitengeneza. Hivyo ndivyo tulivyoambiwa.
Na pengine labda unaweza ukatueleza ni kwa muda gani hakifanyi kazi,
Kile kivuko ni zaidi ya miezi miwili sasa hakifanyi kazi.
na unaweza ukatueleza labda athari ambazo wananchi wako wanazipata kwa sasa.
Athari ni kubwa kwa sababu kile kivuko au ile njia, kwanza kunatoka vitu vingi vya kibiashara.
Na hasa wajasiriamali wadogo wadogo. Kule kunatoka aina ya chakula mbalimbali. Kuna mama wanaleta mboga mboga hapa Rusumo, kuna watu wanaleta ndizi kutoka kijiji jirani cha Kienda na Nyakiziba, kuna mazao ya nafaka ambayo wanaleta hapa sokoni kwetu Rusumo, lakini kuna mahusiano pia na kuna makanisa. Kuna watu wengine wanaishi Rusumo wanakwenda kuabudu kijiji cha Kienda. Kwa hiyo kutotumia ile barabara, kutotumia kile kivuko kuna athari kubwa sana za kimahusiano, lakini pia za kiuchumi. Watu wengi walitegemea wengine watoke Kienda waje hapa Rusumo wakafanye biashara wapate hela kwa ajili ya mahitaji, lakini na sisi pia wakazi wa Rusumo tunapata mahitaji kutoka kwao. Kwa hiyo kiuchumi kwa kweli tumekwama kwa sababu ya kile kivuko.
Labda una kitu gani cha kumalizia kuambia wananchi wako katika kipindi hiki ambacho wanapitia wakati huo mgumu?
Na mimi ninachoweza kuelezea wananchi wangu ni uvumilivu, kwa sababu tumeambiwa kwamba kinatengenezwa na kinashughulikiwa. Kwa lazima tuwe na subira. Serikali inaendelea kushughulika kama tulivyoambiwa, na lazima tuiamini serikali kwa sababu serikali huwa haidanganyi.
Kivuko kilichoharibika ambacho ni kivuko cha Rusumo, nimewaambia kasi ya matengenezo waimarishe. Maana kuna mwananchi mmoja pia alinitumia message akasema sijui zamani tulikuwa tunalipa shilingi 200 kwenye kivuko, sasa hivi tunalipa 4000, kitu kama hicho kaandika kwenye message. Maana mimi kwenye simu yangu napokea message mpaka 1000 kwa siku, na najitahidi kuzisoma kuelewa kama shida za wananchi. Kwa hiyo nasema walifanyia jambo hili utatuzi wa haraka ili liweze kuisha na wananchi wapate nafuu. Nimeshawasiliana na waziri wa ujenzi, nilipokuwa nimekaa pale nimempigia simu na nimemtaka achukue hatua za haraka kulimaliza jambo hili.